Anataka picha zake.
Wewe unaota. Yaani wewe ukishajihisi kwamba usingizi umeisha, unataka watoto humu ndani tuamke, au sio mwanangu?
Hizi ndoto hizi. Mzee. Hizi ndoto babu balaa. Wewe ulibotaje mwanangu? Yaani nilipoota mwanangu tumekaa, yule mama anataka picha zake. Alafu wewe picha zimeungua. Alafu yule mama ana msumeno. Shingo yako iko imelala chini kwenye sakafu.
Kwa hiyo ukikaa mimi unaniombea mabaya tu. Sasa sikia. Tusali kwanza.
Eti? Mungu Baba tujalie tufanikiwe siku ya leo Baba.
Wewe mbona ni haraka hivyo? Mungu hapendi watu wenye haraka. Taratibu.
Twende. Mungu Baba, tunaomba tujalie, tunaomba tusaidie, tufanikiwe siku ya leo ikawe siku ya heri.
Mungu Baba, tunaomba tujalie, tunaomba tusaidie, tufanikiwe siku ya leo. Nikawe siku ya heri.
Sio kila siku sisi hatufanikiwi Baba, na leo sisi basi tufanikiwe Baba, kwa maana maisha yetu ni picha, picha ni maisha yetu.
Sio kila siku tufanikiwe Baba. Na leo sisi tufanikiwe Baba, kwa maana maisha yetu ni picha, picha ni maisha yetu.
Amina.
Amen. Hivyo unajua mwanangu, hizo pombe zako ndio zinatufelisha sisi maisha. Umeona ile kamera ile? Bila hizo pombe zako, sasa hivi sisi tuko kwenye kamera yetu tunapiga nayo kazi, sio tunasumbua kwa yule mzee. Hivi unafikiri ulivyolewa siku ile ukachukua ile kamera ukadondoka nayo kwenye mtaro kule? Tazama sasa. Basi acha pombe ubadilike.
Ilikuwa nastua mapafu. Mapafu lazima ajue kama mimi niko hai.
Wewe unazingua.
Lazima nisitue mapafu. Wa mzee, na ubao. Na njaa mwanangu. Mimi nina jero, wewe una shilingi ngapi?
Mimi nina nini hapa? Hela zote nimeonga jana. Sina hata shilingi 10. Milioni 10 yangu.
Ha?
Na milioni 10.
Una akili timamu?
Nilikuwa na milioni 10 ndani humu.
Wewe chizi eh?
Nyuka.
Wewe ndugu yangu wewe kichaa siku hizi eh?
Na milioni 10 yangu. Oh, hujaiona milioni 10?
Milioni 10 iko wapi? Hivyo una milioni 10 ukae hapa wewe. Nini sasa? Ziko wapi?
Mkeka wangu.
Kumbe mkeka. Keka lako siri hapa baba.
Umeona hivi?
Baba mkeka eh.
Shilingi ngapi?
Mkeka umeshiba.
Shilingi ngapi?
Milioni 10.
Milioni 10. Mechi 29 zote zimeitika.
Game gani hiyo? Ligi gani?
Ufaransa huko.
PSG na Ajax.
Sasa je?
Ulimpa nani ashinde?
Nipe tambo kwanza.
Ulimpa nani ashinde?
PSG sasa nitampa nani?
La, yani yule mtoto mwanangu yule Ajax, PSG na Ajax anajua kushikilia bomba.
Nipe tambo.
Simu ya nini sasa?
Nataka nimcheki mwana yule. Maana shangaa mwindi mpaka dakika hajamcheki. Ni aje bro? Kama kawa? World cash out? Mimi nipa matokeo yangu ya mwisho. Ilikuwaje?
Mwambie mechi gani? Mwambie PSG na Ajax ngapi ngapi? PSG na Ajax ngapi?
Kwani hela zako? Hela zako.
Za kutote.
We.
PSG.
Niambie PSG, game yangu ya PSG imetoa? Niambie tu umetiki.
Umetiki. Oh, mwanangu imetoa? Oh, sasa basi kama imetoa mwanangu, imetoa.
Mwindi kaondoka na milioni 10 yangu. Nani? Ehe. Haya, naomba uniambie. Jana wewe ndio ulikuwa kwenye chumba cha operation kule. Picha za nyumba ya watu ziko wapi?
Picha nilianza kwenye process. Sijui ndo huyo.
Sasa huu ndo msala.
Sije kama ndo huyu.
Huu ndo msala.
Mwanangu jamani, jamaa kama kutufuata mwanangu, kama kutufuata mpaka huko rafiki yangu sasa masuala picha situngezungumza yenyewe anatufuata mpaka huko wewe rafiki yangu. Wewe nani?
We nani?
Wewe nani vipi? Toka nje tuonane.
Hey, mama. Hey.
Tokeni nje tuonane sasa vipi? Unacheka cheka nini? Kinachokuchekesha nini kitu gani?
Mtoto mwenye nyumba.
Nyumba.
Ni kumbe wababaifu eh?
Kafika bwana.
Sasa hizi.
Unacheka cheka nini?
Sasa hizi bwana.
Habari yako?
Habari ndio kitu gani?
Karibu ndani, karibu ndani, karibu ndani.
Karibu.
Nipite nani mimi mwanamke wako? Mimi nimefuata hela yangu.
Kwani tarehe ya kodi ndio imefika leo au?
Hamjui? Mimi nimefuata hela yangu, usinichanganye, mmesikia?
Basi ongea kwa sauti ya chini basi, kuna watu wanatusikia huko.
Ah, babu vipi?
Kwa
Sasa kusikia
Bwana dakika
sauti ya chini kwa
vipi wewe kwanza mlevi?
usimzalishe ndugu yangu.
Nisimzalishe kitu gani? Wakati mimi mwenyewe hapa nasikia harufu ya pombe. Eh? Eh? Wewe si unapenda mademu?
Huyu hapa.
Za nini?
Hivyo ulivyokuwa unampigia mama yake yule alikuwa anapokea au apokee?
Ishu. Mimi nipigie kwa pokei.
Miaka miwili.
Hamjanipa hela yangu.
Tupambane tupambane.
Mnajua bila tofali nyinyi? Sasa nakwambia ni hivi, leo mtalala nje.
Usifunge basi.
Sitaki kelele. Sitaki kelele.
Usifunge dada bana.
Mambo yanazungumzika haya, mambo yanazungumzika haya.
Dada kitu gani? Mngetaka hivyo dada.
Tusikilize basi,
Miaka ndani ya miaka miwili. Hamlipi ndio mlichokitaka.
Unatudhalilisha.
Hapana, sikiliza.
Ndicho mlichokitaka.
Sisi tutakupa kodi yako.
Nasema hivi, leo mtalala nje.
Sasa kwa tulale nje kweli jamani?
Kodi yangu mnanipa nini?
Eh? Kodi.
Kodi mnanipa nini?
Sisi leo kuna kazi tunakufanya.
Leo leo. Ikague vizuri hiyo.
TV kwa 4,000? Hapo hapana jamani, mimi nawaomba kutoka moyoni, leo na mchongo.
Hapa kila kitu kishaharibika unajua. Haya, tunafanyaje? Ile nyumba ipo. Umeelewa? Mimi ninachokifikiria tukaipige picha nyumba tu.
Nyumba haiwezekani, lazima kuwe na watu. Unapigaje picha nyumba bila watu? Lazima tunaniliu.
Nani tena?
Umi hiyo.
Ongea naye.
Si umi hiyo.
Ongea naye.
Anajipia gani?
Iya, subiri kwanza. Asije kwa hela vikoba wewe.
Sija hata siku moja kuwafanyia babaifu. Leo hii ndo mnataka mnifanyie hivyo?
Yaani sasa hivi unataka muda huu, yaani muda huu kama muda huu? Haina shida, sisi tunakuja. Wewe tupe location tu.
Yaani nawaletea kamili 4,000 kamili. Side. Subiri. Subiri na kucheck shoga yangu. Ehe. Sasa mimi nikikwambia kaka manake kaka, sio kaka kaka.
Sawa.
Kwa hiyo katika kuoa akanitafuta mimi tena dada yake, si unajua tena madada. Oh, nataka picha, nataka nini?
Ndio. Sawa. Haina shida. Oh, sisi tuamini sisi.
Nawaamini 100%. Sasa kabla hatujaenda mbali.
Ganji. Cha udalali.
Ehe, cha udalali. Maana mwanzo mlichonifanyia mnakijua.
Sawa, haina shida. Sawa, haina shida. Wewe mwenyewe unajua. Umi, cha kwanza katika kazi ya upiga picha lazima tujue ugumu wa kazi.
Kazi.
Ndio tujue sisi tunakupaje wewe.
Mazingira ya kazi hamna tabu, hamna shida, yani hamna shida yoyote.
Kwa hiyo
Yani hamna. Hivi unielewe nikikwambia hamna shida, yani hamna shida, hamna chochote. Yani hapo.
haina shida, wewe cha kufanya kama
Ehe.
Kwa nini?
sasa sikia Umi, tutawasiliana.
Subiri,
Baadaye bwana. Tutaongea.
subiri. Em, join kwanza. Kaka, si unajua tena lile jambo letu lile. Si unajua tena mambo yale ya mapicha picha ule unituma, si uliniambia na wewe.
Ndo bwana harusi.
Ndio bwana, ndio bwana.
Ndio bwana harusi. Si niliwaambia kaka yangu ndio bi harusi kaka yangu.
Shikamoo bosi.
Blaza, shikamoo.
Shikamoo.
Unaongea sana bwana. Nenda ndani.
Jamani, kama tulivyoongea.
Sasa tulia njoo. Blaza, ndio blaza, kama nilivyozungumza sister hapo blaza, sisi tunapiga picha professional, tunapiga picha mbalimbali.
Tuko very professional.
Sasa blaza, kwenye swala la shilingi ngapi, mara nyingi picha zetu tunapiga kutokana na ugumu wa kazi, mazingira ya kazi jinsi yalivyo. Cha kwanza tunataka tujue harusi yako inafanyika ukumbini. Kunakuwa na mchele kilo ngapi? Kuku atakuwa ngapi? Lakini pia lazima tujue ukumbi unaofanyika ni maeneo gani, au nyumbani kutakuwa na turubai, ili ndio tujue sisi picha zetu hizo tunazifanya katika mazingira gani na engo, kuzingatia engo kama ulivyozungumza blaza.
Na zile engo.
Nyinyi ni wapishi au wapiga picha?
Si blaza, tunapiga picha. Tunapiga picha. Tunapiga picha. Unataka picha ngapi bro?
Picha ngapi?
Picha tano.
Tano?
Tano tu.
Tano.
Harusi nzima picha tano.
Ndio. Picha ya kwanza itakuwa picha ya mke wangu. Picha ya pili, picha ya shehe.
Shehe, anataka kuonekana shehe wake, eh?
Picha ya tatu kitezo cha ubani kile.
Anataka aone moshi.
Abaki na ushahidi.
Picha ya nne vigelegele.
Yaani sauti ya vigelegele.
Sauti au sauti?
Vigelegele vimeweka.
Lakini AI sinaweza, sasa hivi kuna AI.
Itatusaidia hapo.
Na picha ya tano ya mwisho ni nyinyi hapo mkiwa mnapiga picha.
Kwa sisi wawili tulikuwa tunapiga picha.
Tukiwa tunapiga picha hapa.
Sasa blaza, tumekaa tumejadiliana mimi na mwenzangu kwa sababu kama tulivyozungumza sisi ni professional photographer.
Yes.
Tumekubaliana kwa hizo picha tano blaza tutafanya shilingi 50,000, si ndio? Ila katika shilingi 50,000 lazima utoe advance shilingi 25,000. Pesa mbele mfuko wa Pesa mbele mfuko wa shati.
shati.
Maisha ni picha.
Picha ndo maisha yetu.
Picha ni maisha yetu. Hesabia huko blaza, mbona unazificha huko?
Hesabia huko. 1, 2, 3, 4,
3, 4, 5.
Mbona 50,000?
Hivi advance ya shilingi 50,000 ni shilingi ngapi?
25.
20,000. Sasa blaza, sikiliza. Blaza, wewe chukua tu shilingi 25,000, sisi tupe 25,000 basi.
Bro, chukua hela yako.
Kuna emergency bro, kuna emergency.
Chukua hela yako tugae 25.
Kupiga picha shilingi ngapi?
Ha?
Kupiga picha ni shilingi ngapi?
Kupiga picha Kupiga picha moja shilingi 50,000.
10,000.
Jumla 50,000, picha moja 10,000, picha tano 50,000.
Moja 10,000.
Hiyo ni shilingi ngapi?
50,000.
50,000.
Mnanidai?
Hapana.
Hatukudai.
Picha zangu napata lini?
Leo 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 leo.
Leo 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 leo. Harusi mchana, picha jioni.
Jioni anapata picha.
Kwa hiyo tudaiane.
Hatudaiani brother.
50,000.
Eh.
Picha zangu leo jioni.
Ndio brother.
Harusi mchana, picha zangu leo jioni.
Picha jioni.
Jioni.
Eh.
Haya wala kaka.
Ah brother. Marufuku kukojoa hapa. Faini shilingi 50,000.
Wapi?
Atakaye kojoa hapa onyo.
Wapi?
Si hapo umeandika.
Kwa unaogopa?
Eh?
Sasa tulia nikuonyeshe sasa.
Wewe bwana wewe.
Wewe bwana nini wewe?
Wewe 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 wewe.
Uoga wako ndio umaskini wako.
Kwa hiyo ukikojoa hapo unapata utajiri sio?
Miss Tanzania.
Ah. Nilijua dili kweli mwanangu.
Hello baby.
Halo, mimi hapa nimetoka shule, ila kuna sehemu nimepitia. Kuna kitu nataka nikwambie. Mimi na mimba.
Una nini?
Na mimba.
Mimba?
Ah, oya wewe. Oya wewe oya. Isa. Halo. Halo. Oya wewe jamaa, oya, oya. Isa. Isa. Kumbe mzima hujafa. Oya. Oya, vipi mwanangu?
Jela.
Eh?
Jela.
Jela nini tena mwanangu?
Jela jamani.
Usili. Wewe Isa. Oya oya oya. Oya, umepata mchongo na kupiga picha jela au? Sasa mbona unalia mwanangu? Sema basi jela nini? Kilia na mimi nitaanza kulia kabla kujua tatizo nini wewe. Shida nini sasa?
Ukibaka mwanafunzi miaka mingapi?
Ukibaka unafunga miaka 30.
Ukitia mwanafunzi mimba.
Ukitia mwanafunzi mimba inategemea. Kama mwanafunzi akijifungua mtoto mmoja miaka 30, kama atajifungua mapacha miaka 60.
Ana mapacha yule.
Nani sasa?
Mtoto mzima wa kaburi.
Mama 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 yangu umeyakanyaga mwanangu. Sasa ilikuwaje na wewe? Nilikwambia kujifanya ngoso penzi kitovu cha uzembe, mwana matatizo yake sasa umeona?
Bora pombe.
Eh?
Bora pombe.
Eh, bora pombe. Yaani bora pombe, umeamini kama ni bora pombe? Hmm? Bora pombe. Ila mwanangu, umeyakanyaga. Cha kufanya ninachokushauri, kama ni kweli uko serious kweli umemtia yule binti wa watu mimba. Kama umemtia mimba, tukazungumza tujue tunafanyaje.
Na safari hii lazima nimpe mimba binti yako kabla sijalala chini hapa, nakwambia wewe mkwe.
Ah. Wewe bwana wewe. Ukimpa mimba yule, ujue na wewe unalala hapo. Wewe si unajua? Kaburi lako naliweka pale.
Tukipita pale tunatoka kwenye lile kaburi la mzee Jimbi, kushoto uchochoro, tumetoka kwenye lami safari. Wewe unaogopa?
Kwani mzee Jimbe nani yako yule?
Alikuwa mkoa wangu ule bwana.
Maana kila tukipata lazima tupitie huku. Ah, wewe unazingua. Sasa sikiliza, hizo hela tugawane hapa hapa.
Nini?
Kabla mambo hayajawa mengi. Zile mbona zilikuwa zimenyoka hizi zimejikunja kunja.
Bwana yule dogo, alafu tuangalia.
Wewe dogo vipi? Unajua kuna matajiri wa hesabu hela au?
Afu vitoto vya mtaa huu bwana, vitoto vya mtaa huu bwana. Sasa ndo nini hivi?
Fanya kazi dogo wewe.
Wewe unashangaa hela uzijui.
Wanye sikilizeni msikolome hapo.
Ha? Hatupiga biti.
Mnateni hizo hela.
Nini? Hatupige biti sisi.
Wewe unasemaje wewe?
Tutakupiga ujue wewe.
Tutakupiga mpaka tukupande.
Hamjasikia au?
Ha? Ukafanye kazi wewe. Anakuja.
Tutakupiga mpaka tukupande wewe.
Wewe.
Au sio?
Wewe.
Nitakupiga wewe.
Yaani nyinyi mnapita mtaani kwangu mimi afu mnahesabu hela mtaani kwangu mimi.
Ah, kabuja.
Ah, lete.
Eh.
Amevunja nini?
Lete.
Upo upo.
Lete hela!
Wewe unataka kupiga wewe?
Upo. Bye. Bye. Kajivunja. Sina hela.
Lete, lete.
Shika hapo, shika hapo.
Sina hela. Eh, sina hela. Yaani sisi tunafanya kazi siku nzima. Kwa hiyo tunarudi nyumbani sasa mikono mitupu.
Ila mimi nakwambia maisha ya mwisho mwanangu.
Ah, unajizima data unawapanga watu.
Wewe ni mwisho mwanangu.
Hii. Jela.
Jela.
Angalia.
Sikia mwanangu, sikia mwanangu. Sikia mwanangu, kwambia kitu. Wewe endelea kusolve mpango wako, mimi acha niende. Mimi kichwa kishavurugika hapa sielewi cha kufanya. Wewe acha niende.
Sasa sikia, sikia, sikia. Shika, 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 shika kwanza. Shika. Shika mwanangu. Unaona hapa? Hapa macho mengi, shika, shika, shika.
Nakuja basi wewe mimi
Huku mwanangu nenda wapi tena?
nishachanganyikiwa.
Vipi mama mtu?
Safi.
Kama kawaida. Sasa sikiliza, hapa mazingira sio rafiki. Vipi? Tuanze tuchoe bingo. Au unasemaje? Tuanze tu.
Hivyo vitakuwa vya Tukuyu, kama sio Tukuyu wanalimaga pale barabarani barabarani vile vya kumwagilia. Pole mke wangu.
Yaani mimi nilikuwa kwenye makelele yote sikuyasikia, ila neno mimba nilisikia na nimekuelewa. Lakini ilikuwaje kuwaje?
Ilikuwaje kwaje? Imekuwa kama ilivyokuwa.
Wewe si uniambia unatumia P2 wewe?
Nimeacha.
Kwa nini umeacha sasa?
Kwani nilivyoanza kutumia nilikwambia zina madhara?
Kwa mimi kukutia mimba sio madhara.
Tunatoa
Unaongea kutoa kiwepesi wepesi. Haya mama, ukitokea umefariki, mimi nabaki na nani?
kufa kulala makaburi matuta.
Hebu siseme hivyo mimi. Sasa mimi hapa hela sina.
Sasa tunafanyaje? Na baba akijua jela.
Wewe ndo unaharibu. Kwanza wewe malaya, nakujua kabisa wewe mtu malaya. Mimi nakwambia kabisa.
Kuna kufanikiwa na kuna kukosa. Wewe unaelewa
Shikamoo.
Oh, mzee. Asalamu alaikum.
Shikamoo.
Shikamoo.
Kama ni yale yale, kama ni yale yale ni big no. Kama ni yale yale big no.
Ah, mzee sikia.
Na pia nataka nijue nianze kuitikia shikamoo au asalamu alaykum.
Zote zote mzee.
Chagua tu na
Chagua tu. Anza.
Kama ni asalamu alaykum, unanijua naitwa nani?
Basi sawa mzee, shikamoo.
Lazima ujue ubini wangu, ujue dhehebu langu, umenielewa?
Sawa. Shikamoo mzee. Amkia sasa na wewe.
Shikamoo.
Marahaba. Mke wangu wamekuja. Ni big no. Big no.
Umesikia kama ni yale yale bigi? No, Si yale yale kama na kwako yale yale.
Yapi? Yapi? Mimi mzee kama una matatizo na huyu ni yeye. Mimi wala sina tatizo.
Aha, mmejisahau eti.
Ah.
Angoja, mmenizima mara ngapi?
No?
Mmenizima mara ngapi? Mmenizima mara tatu.
Piga deshi wewe.
Mmenipiga deshi mara tatu na mnakuja mnatupiana maneno hivi hivi.
Wewe nini wewe?
Hiyo hainitishi. Hata mimi nina kinywaji changu very professional.
Sasa pilipili hiyo.
Pilipili.
Mzee unakunywa juisi ya pilipili?
Ndio. Do you know me? Who I am?
Wewe onja mwenyewe bwana.
Isa onja hiyo.
Mmekuja na lipi? Kama ni yale, safari ni njema.
Mimi baba, naomba unipe nafasi ya kunisikiliza mimi. Mimi nimepata kazi ya project kubwa tu ya kufanya. Na kama kuna makando kando yake, hayo hayatohusika. Na mimi ulisema mara tatu amekupiga. Mimi nitakulipa hiyo mara tatu yote. Kwa mimi nahitaji kamera leo.
Jambo ni la nani? Kama jambo ni lako basi nendeni mkajipange uje peke yako.
Ah, mzee sikiza, mzee sikia. Huyu mzee anaongea maneno mengi sana, au sio mzee? In short ni kwamba sisi tumekuja wote, sisi ni mapacha. Tunafanya kazi za kampani. Maisha ni picha, picha ni maisha yetu. Kwa hiyo tuko pamoja. Mzee tusizunguke sana, sisi tutakulipa hela zako zote za nyuma tulizopia. Tupe kamera. Tukaniliwe.
Hawa hawana jipya. Waangalie kwanza wanavyojichekesha chekesha.
Ni kweli hamna jipya.
Kama machizi wageni.
Juzi mlinidanganya hivyo hivyo, mkanilisha deshi, alafu mkijiona nyinyi wapiga picha, mimi ni wachane sasa. Leo I want to challenge all of you. Mimi ni professional cameraman, na ndio maana mnaniona nina kamera, sio mpuuzi. Na sijapiga picha mtaani kama nyinyi mnayumba yumba tu kama kumbi kumbi. I am professional. Nimepiga picha mpaka Ikulu. Mimi ni afisa mawasiliano by professional wa jeshi.
Ndio.
Stupid one.
Ndio maana
mkinidanganya I know, mkiniongopea I know. Tena wewe pia unanidanganya sana.
Mimi mzee wangu mimi kweli. Mzee sina muongo kwanza mzee huyu mtu wa mademu mademu huyu ndo
Leo nataka mrejee kwenye kichwa cha habari.
Sawa.
Agenda ni big no.
Umeambiwa big no. Go away.
Mzee tunakuomba, mzee sikia tunakuomba. Tuko chini ya miguu yako mzee wangu. Sisi ndio tumepata deal, tutapiga picha wapi mzee?
Usijifanye kupiga magoti, wengine ni macho kama ndubwi.
Tutaenda wapi? Tunateseka, tunajitafuta.
Kazi mzee, kutafuta hela. Sisi kama wanao tu mzee, mfunge koti vizuri, mfunge kifungo vizuri. Mfunge vizuri apendeze mzee wetu.
Mnajua stand up. Stand up. Mnajua ni wadogo, msilete ujanja sana. Siku ile mmenikata sana wengi. Mimi naahidi kichwani kwangu kwamba leo nitapiga bia. Hakuna bia.
Umezipata mzee bia.
Usijali, unakunywa ngapi?
Unakunywa ngapi mzee?
Unajua wewe mwenye macho fala wewe. Wewe ni mjinga sana.
Mzee,
Safari hii mkinidanganya ninakudungua.
ndio Mzee, mimi nitakuletea bia.
Atakudungua.
Tutakuletea zile bia za kutoka hapa mpaka Morogoro.
Sisi zinatosha?
Zile za kutoka hapa mpaka Morogoro au za kutoka hapa mpaka Shinyanga.
Law inayonipa ni kwamba I am professional photographer. Najua machangamoto za wapiga picha. Najua challenges
Tunateseka mzee, tunateseka. Juzi mimi nimekula juzi ukala kofi mzee.
Wewe acha tu.
Mke wangu, wagaie kamera wakafanya mambo yao na mlete hela. Wagaie kamera. Wife, wagaie kamera.
Nikwambie tu kitu baby. Sitoi kamera. Wapige magoti, wagaregare chini. Kamera sitoi.
Sasa wife, hebu njoo kwanza. Subiri. Si sana. Hawa ni watoto wanatafuta riziki. Kwa kuna muda unawaacha. Hata wewe mwenyewe unaona pale. Nimenyoosha nguo 7. Hakuna hata mtu mmoja alosema analipa. Wote jioni. Wache wakatuletea hela mama. Wasipoleta, I promise.
Nitachafua ndevu za mume wangu. Nisikilize mpenzi wangu. Yaani ninatoa hii kamera kwa ajili ya kukuheshimu wewe tu bebi wangu.
Nabii najua mke wangu. Dogo.
Hey.
Mnaenda kushoot ila nakuangalia wewe mwenye macho.
Ndio.
Unaona macho yako hayo?
Ndio mzee.
Unaona macho yako?
Nimeona ndio.
Mimi ningepata macho kama hayo jeshini. Mimi ningedungua wengi sana kwenye vita ya Kagera.
Kamera hii hapa lakini mfuko siuoni.
Mfuko wa kitu gani mama?
Tuna mabegi kabisa kubebea. Ikapozi.
Mzee.
Sasa kamera iko sawa.
Ila sina chaji mzee.
Yaani nikupe kamera alafu nikupe na chaji. Macho vipi bwana?
Ah, samani mzee.
Shika kamera nakukabidhi wewe.
Afu mwa tamani juisi ya watu kunywa basi kidogo.
Naweza nikaonje kidogo.
Hii ni pilipili sure pure.
Pilipili wapi mzee akutania?
Wewe bwana wewe.
Pilipili pure.
Mzee anakutania, hamna pilipili. Si juisi ya embe hiyo.
Awote aone. Embe. Hakuna kutema, hakuna kutema. Nakuzaba kofi, nakuzaba kofi.
Usiteme.
Meza. Alizani utani.
Mzee utaniulia rafiki yangu. Ah, ya. Twende mwanangu. Twende kwenye maji, twende.
Bwana Mkwabi bin Shujaa, umekubali kumwoa Mwajuma binti Ali kwa mahali mlokubaliana?
Rebeka, nimekubali.
Bwana Mkwabi Shujaa, umekubali kumwoa Mwajuma binti Ali kwa mahali mlokubaliana? Bwana Mkwabi Shujaa, Bwana Mkwabi Shujaa, umekubali kumwoa Mwajuma binti Ali kwa mahali mlizokubaliana?
Nimekubali.
Ah, yani ni mikono hapo, tumemaliza ndoa yetu. Sema inshallah jamani.
Inshallah.
Leo kwetu leo, leo kwetu leo. Kaka kamata chombo leo. Majirani njooni muone majirani.
Sasa mbona mkanyaga mguu?
Tianeni mikono, tianeni mikono jamani, ndoa yetu ishaisha inshallah.
Oya. Nafanyaje? Narudi ndani.
Asha, mama, nilivyokuona tu nimeshindwa mpaka kufanya kazi. Nikasema ya nini kujifia, nifanye kazi katika kitu kinaniona, roho inanirukaruka, moyo hautulii kama kitenesi, kama samaki alovuliwa bahari na akaletwa nchi kavu. Napapalika, napapalika. Nikasema ya nini nijifie wakati Asha namuona?
Utaniweza
Kwa nini sikuweze mama?
na wanaume hao watatu.
Kama unaona watatu na mimi ndo nilikuwa natafuta mwanamke konki kama wewe. Mimi niwe wanne nichukue hiyo nafasi. Eh? Nitakupa chochote unachokitaka mama, hata hii. Eh? Kwa kuthibitisha upendo wangu, vaa mama, vaa ofisi yangu kabisa mtoto wewe. Eh? Yaani mpaka vilivyokuwa humu vya kwako. Unaona? Wechezea tu. Eh? Asha wewe. Mm? Sasa vipi kuhusu jibu langu? Umekubali? Mama, chezea vyako. Mm? Mm. Ah! Unajua nimechoka.
Umechoka wapi bwana?
Ah!
Kwa hiyo ndugu yangu wewe unajifanya wewe ngoso penzi kitovu cha uzembe. Maana yake ukiingia kwenye kazi wewe unachokiwaza ni wanawake.
Kazi nzima hilo mimi mimi ndugu yangu.
Wewe nimekuachia wewe wapi? Mpaka pale tumeenda pale tunampiga bwana harusi nakwambia piga picha ubani huo.
Bwana harusi umempiga picha wapi bwana? Picha zote nimepiga mimi mwenyewe. Wewe uko umekaa kule na mitinginya. Wewe unawaza matinginya tu.
Tinginya gani tena?
Wewe muda wote akili yako tunawaza matinginya tu, matinginya.
Sasa wewe mwanangu, sikiliza. Wewe mbona unapiga hapo kazi na dawa?
Hii si kazi na dawa ndio.
Sasa mimi unataka nifanye nini pale?
Sasa pale tupo kazini. Dawa inatakiwa baadaye. Tusizunguke sana.
Ndiyo ndugu yangu.
Au sio?
Eh.
Mkanda kwa.
Sasa mkanda si ndio yule mtoto kaondoka nao binti yule.
Unaharibu bwana Isa, bwana Isa kila siku tunapambana mwanangu. Tuna majanga kibao. Nataka tupate hela. Kazi hii pia unaona unaharibu, nampa mtu mkanda, rafiki yangu mkanda anaenda kwa mkanda sio unaipeleka wapi mkanda?
Nisikilize. Yaani mimi ndo ninapoamini mapenzi hayafai kama mulo za mishameli. Kwa sababu mimi kati naongea naye sijui shetani gani kanikumba nikajikuta tu nimevua nimemkabidhi.
Shetani wewe mwenyewe, shetani wewe mwenyewe.
Kumbe
Hapo shetani hata yupo. Wewe ndo shetani. Okay, tuachane na yule jamaa tunamudu vipi?
yule bwana tumwandikie tu barua.
Barua ya nini? Ya kuomba tena kazi. Yaani tumwandikie tena barua tumuombe tena kazi nyingine au?
Tusimwombe kazi ya kiprofessional ile. Email yake nini yahusu.
Bwana yule ana email.
Sasa si umeona mimi pale wakati kaka ya mimi. Kaka.
Yaani nani nitakubadili? Sitaki maongezi. Naomba picha zangu.
Zile picha zako zile, picha moja tayari.
Soma mwenyewe.
Ile picha tu ya pamoja mimi na ndugu yangu ipo tayari ndani.
Sasa hivi sijioni.
Blaza hata juisi ndio.
Sasa hivi sijioni. Eh?
Ndio jioni.
Mnanidai?
Atukudai na 50,000 silichukua wewe.
Hatukudai. Tukagawana. Tukagawana.
Sawa, lakini ulichukua wewe 50,000 yote. Blaza sikia, blaza.
Naomba picha zangu.
Sasa
Sasa picha moja ile si tunayo. Ila sisi wawili ile. Saitama na picha yetu sisi tunayo.
ile tunayo bado zile nne.
Bado nne.
Blaza. Pole basi, pole.
Mpige na huyu.
Mna wewe wewe ulichukua 50,000.
Sikia, sitaki maongezi mengi.
Blaza sikia.
Ushaelewa? Nataka picha zangu.
Sasa ndio sawa bro, tumesemaje?
Nataka picha zangu.
Katika zile picha moja tunakupa, umeona?
Asubiri nne.
Ngoja zile nne tunakupa, lakini katika zile nne sisi lengo letu tukuandikie na niliu, tukuandikie barua ambayo hiyo barua tunaamini
Barua.
Barua mnanitongoza, si ndio?
utatuelewa. Hapana, hatukutongoza.
Haya. Mmoja mmoja aje hapa.
Nenda huko.
Mmoja aje hapa.
Mimi nishapigwa, nenda bwana.
Sasa blaza ili weje?
Wewe nenda bwana bwana.
Huyu mwepesi mwepesi.
Sile! Sile!
Isa, blaza.
Sile chukua dawa zangu.
Tulia wewe, kelele, kelele.
Blaza naumwa na
Wewe nisikilize.
Na dawa zangu mimi.
Nisikilize. Wewe kelele. Sikilize. Wewe si unawadai? Chukua hela yako. Wewe picha yangu jioni nataka.
Genji yangu.
Picha zangu jioni nazitaka.
Na huyo.
Huyu naondoka naye, utakuja kumchukua.
Sile! Kamera mwanajeshi.
Isa, hujabeba mswaki.
Kamera lete mswaki.
Hujabeba mswaki na mafuta ya kupaka. Saumi tafadhali.
Jinsi mnajifanya Waswahili. Yaani nyinyi mnasababisha mpaka mimi nione sitaki.
Unasikia? Umesikia umi.
Yaani mimi kukuamini ndio imekuwa tabu, si ndio?
Basi nitie kwenye bega na wewe basi.
Siwezi kuweka kwenye bega.